Kutoka mkoani Arusha sasa turejee jijini Dar es Salaam ambapo ofisi ya Waziri Mkuu idara ya uratibu wa maafa imetoa tahadhari kuhusu kuwepo kwa hali ya njaa katika baadhi ya maeneo hapa nchini kutokana na tathmini ya mifumo ya hali ya hewa kuonesha kuwepo mvua kiwango cha chini kwa baadhi ya maeneo huku maeneo mengi yakichelewa kupata mvua.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara ya uratibu wa maafa ofisi ya Waziri Mkuu Brigadia Jenerali Mbazi Msuya amesema hali hiyo itadumaza uzalishaji wa mazao ya kilimo katika maeneo mengi nchini na kuwataka wakulima kuzingatia ushauri wa kitaalamu katika kilimo kwa kulima mazao ya muda mfupi yanayostahimili ukame. Taarifa ya Darling Saidi inasomwa hapa studio na Ana Mwasioke.
Siku chache kabla ya kuanza kwa msimu wa kilimo hapa nchini, ofisi ya Waziri Mkuu idara ya uratibu wa maafa kwa pamoja na mamlaka ya hali ya hewa idara ya usalama wa chakula nchini wamekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kutoa taarifa ya uwepo wa kiwango cha chini cha mvua katika baadhi ya maeneo nchini katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba, hali inayoweza kuathiri uzalishaji wa mazao ya kilimo nchini. Akizungumzia hali hiyo, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa TMA Pasco Waniha amesema kuna kila dalili ya nchi kuwa na uhaba wa mvua katika eneo la bahari ya Pacific, ambapo maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka bado upatikanaji wa mvua katika maeneo hayo si wa kuridhisha.
Kwa maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka, msimu wa mvua umeanza katika maeneo machache ya ukanda wa ziwa Victoria. Mvua hizi bado ziko chini ya wastani na kwa sasa mtawanyiko wake sio wa kuridhisha. Hali hii ya mvua chini ya wastani na mtawanyiko usioridhisha pia inatarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi ya nchi, hususan katika miezi ya Oktoba na Novemba. Athari zinazoweza kujitokeza kutokana na hali hii: vipindi virefu vikavu ndani ya msimu wa mvua vinatarajiwa kusababisha unyevunyevu mdogo katika udongo na hivyo kupelekea kuathiri ustawi wa mazao ya kilimo katika maeneo mengi ya nchi.
Kutokana na hali hiyo, mkurugenzi wa idara ya uratibu wa maafa ofisi ya Waziri Mkuu Brigadia Jenerali Mbazi Msuya ametoa wito kwa wakulima nchini kuzingatia ushauri wa kitaalamu katika kilimo, ikiwa ni pamoja na kulima mazao yanayostahimili ukame ili kukabiliana na hali ya upungufu wa mvua nchini.
Tunaomba wadau wote kulima mazao ya muda mfupi na yanayostahili ukame. Kadhalika, tunawahimiza wadau na taasisi mbalimbali na wananchi kwa ujumla kuhifadhi chakula walicho nacho sasa. Tunaomba Watanzania kwa ujumla kuzuia matumizi ya nafaka kutengenezea pombe.
Naye kaimu mkurugenzi idara ya usalama wa chakula Mary Mtalo amesema kutokana na tahadhari hiyo, kitengo chake kitafanya kazi ya uratibu, ukusanyaji, ufuatiliaji na utoaji wa taarifa ya chakula nchini kwa wakati.
Bodi ya mazao mchanganyiko wanaelekezwa pia kununua mazao kwa wakulima kwa wingi ili kuongeza wigo wa biashara na soko ya mazao ya wakulima sambamba na kuyaongezea thamani, na hii ni kwa kutumia vinu vyetu vya Makambako na Arusha ambavyo wanasaga mahindi kuwa unga.
Hata hivyo, ofisi ya Waziri Mkuu idara ya uratibu wa maafa imewatoa hofu wananchi kwamba kwa sasa chakula kipo cha kutosha, ila kila mwananchi anapaswa kuzingatia na kuheshimu taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Ana Mwasioke, TBC.